Karibuni katika channel yetu ya Jamii Academy. Leo hii tunaenda kukupitisha katika vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kuitumia Kobotoolbox. Kikubwa zaidi ni kuangalia kwanza Kobotoolbox ni kitu gani. Kobotoolbox ni mojawapo ya tool ambayo inatumika kwenye data collection. Ziko nyingi ambazo nyingine ni za kulipia, lakini uzuri wa Kobotoolbox ni ambayo iko free. Kwa hiyo unaifungua kwa kwenda kwenye type kwenye browser yako unayoipendelea, either unatumia Chrome, unatumia Firefox au unatumia nyingine yote. Cha muhimu ingia kwenye kobotoolbox.org, kobotoolbox.org. Ukifungua utakutana na page kama hiyo inavyoonekana hapo, ambako sasa unaenda kufungua account au unaweza kwenda ku log in. Unapotaka ku log in tutakuonyesha baadaye, lakini kwa sasa hivi tunajaribu kuangalia namna gani ya kuweza kufungua account. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utakliki create an account au utakliki kwenye option ya sign up. Zote hizi mbili zitakupeleka kwenye sehemu moja. Kwa hiyo sign up au create an account. Unapokliki inakuleta kwenye option hizi mbili. Unaweza kufungua account yako ya Kobotoolbox kwa kuingia kwenye Global Kobotoolbox Server au kwenye kuingia kwenye European Union Kobotoolbox Server. Hii ya European Kobotoolbox Server zamani ilikuwa inafahamika kama Humanitarian Server, lakini sasa hivi wameihamishia huko Ireland, kwa hiyo inatumika kama European Union Kobotoolbox Server. Sasa kama wewe ni mwanafunzi au ni mtu ambaye unataka kushirikiana na wengine, jaribu kuhakikisha kwamba yule ambaye unataka kushirikiana naye yuko kwenye option ipi katika hizi mbili, Global Kobotoolbox Server au yuko kwenye European Union Kobotoolbox Server. Ukiwa kwenye European Kobotoolbox Server, ukishare content yako, ukishare project yako na mtu wa Global Kobotoolbox Server hataweza kuiona, labda tu kama ana akaunti yenye jina moja sehemu zote mbili. Kwa hiyo vizuri zaidi muangalie mwalimu wako anatumia hii Global au anatumia European Union. Na wengi nimeona wanatumia hii ya Global. Kwa hiyo naenda kukliki hapa kwenye Global na mimi niweze kutengeneza akaunti yangu. Baada ya kukliki Global inakuletea sasa option kwa ajili ya kufungua akaunti ya Kobotoolbox. Na hapa angalia, unakutana na option imeandikwa kf.kobotoolbox.org/account/sign up. Hapa utaandika jina lako, wanakuambia andika full name. Na hapa cha kutazama zaidi ni angalia kwamba unaandika, ukiona kanyota juu inamaanisha kwamba hicho ni sehemu ambacho huwezi kukiacha wazi. Na hapa kote hapa wanataka lazima uonyeshe kila kitu. Kwa hiyo hapa mimi naweza kujaribu kuandika labda Jamii Academy, na nikija hapa naandika Jamii Academy. Nikija kwenye username naandika tu labda Jamii Academy. Kwenye email naandika Jamii Academy, email yangu nitayotumia @gmail.com. Sekta hapa sasa unakuja kuangalia ni sekta gani ambayo wewe mtu upo. Labda inawezekana kama nimeenda haraka haraka. Hapa kwenye username, kwenye full name unaandika full name yako, wewe unajua full name yako. Kwenye organization unaweza kuandika organization nyingine yote, hata kama hauko kwenye organization unaweza kuandika chuo chako au chochote unaweza kujisikia kuandika. Kwenye username, hii ndio username ambayo tutakuwa tunaitumia sisi au nitakuwa naitumia mimi, Jamii Academy, umeona? Lakini iko kwenye server gani? Ipo kwenye server ya global server, inaonekana hapa global server. Then niko kwenye sekta gani? Kwa hiyo hapo utachagua sekta ambayo mtu upo. Mimi naenda kwenye sekta ya masuala ya education and services, na katika nchi nakuja hapa nachagua nchi gani ambayo mimi natoka. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa unatumia kompyuta ukibonyeza T na kuonyesha zile nchi ambazo zinaonekana zinaanza na herufi T. Kwa hiyo nachagua Tanzania pale, na kuja hapa natengeneza password. Hapa sasa ni muhimu sana, siku zote hakikisha unatengeneza password ambayo kwako itakuwa rahisi wewe kuifahamu, kuikumbuka kirahisi zaidi. Na mimi hapa sikuwa nimefikiria password gani, lakini ngoja nijaribu kuangalia password ambayo naweza nikaenda nayo bila shida yoyote. Kwa hiyo nitaandika password yangu. Nimeandika password ambayo ikija kwenye hii strength inaonyesha strength yake sio mbaya. Kwa naweza nikarudia tena hapo.
Sasa sijajua kama inafanana. Okay, itaniambia. Kwa hiyo nimejaribu kuweka password hapo juu na nimerudia kuweka password hapo chini na click create an account. Kama itakuwa imepita haina shida, nitatumiwa. Ngoja ni save hii password yangu, itakuja kuitumia siku nyingine. Na kwenye issue wa kusave password, hakikisha kwamba una uhakika na kompyuta yako. Maana wakati mwingine kwenye kusave password inawezekana ikawa ndio njia rahisi ya watu wengine kujua password yako nini, kwa kutumia mambo ya hacking na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hapo, hii inaniambia kwamba confirm your email address, please click the activation link in the email just sent to you. Kwa hiyo inamaanisha wamenitumia email fulani inaonyesha username yangu. Kwa hiyo ninatakiwa kukliki pale ku confirm. Kwa hiyo mimi na account ninayotumia ni jamiiacademy@gmail.com ambayo ndio hii hapa, na hapa nakutana na support activate your Kobotoolbox account na click pale. Kwa hiyo hapa inaniambia username yangu ni hii hapa, lakini natakiwa ni click hapa ku confirm. Basi na click kama inavyonielekeza, na click ku confirm. Nikija hapa, please confirm that is an email address for your, ni kweli, si ndio hivyo ilivyo? Basi na confirm. Baada ya kuconfirm sasa inanileta kwenye Kobotoolbox, na hapa ina maana nimeingia kwa ndani, tofauti na ile mwanzo Kobotoolbox ilikuwa inanionyesha tu details za mwanzo na inataka ni sign in. Sorry. Hapa iwezi kupaka log out labda. Okay. Kwa hiyo hapa inanipa zile option ambazo naweza nikazitumia kwenye Kobotoolbox. Cha kwanza kwa ukiangalia utakuwa ume log in, itaonyesha herufi yako ya kwanza ya jina lako huku J. Na hapa katikati inakupa option ya kusearch. Hii ni maalum kwa kama una project nyingi, basi hapa ndo njia rahisi ya kuzisearch kwa urahisi. Na Kobotoolbox ndo hii hapa. Logo yake ndo hiyo. Kwa hiyo hapa angalia, hapa ambayo iko active ni hii inaonyesha hapa project. Na hapa upande chini yake ni library. Kuna tofauti ya kati ya project na library. Library ni sehemu ambayo unaweka baadhi ya maswali yako ambayo utakuja kuyatumia kipindi kijacho. Sasa ukiwa hapa kwenye project yako, ukiwa kwenye project inakupa option ya new, inakupa option ya deployed, inakupa option ya draft na inakupa option ya archived. Na zote hizi ukizitazama zinakuwa 000. Sasa new ni kwa ajili ya kutengeneza project mpya kabisa. New ni kwa ajili ya kutengeneza project mpya. Kwa hiyo utakliki hapo kama utahitaji kutengeneza project mpya. Na ukija kwenye deployed inamaanisha kwamba kuna project yako ambayo ilikuwa ishafanyika, na ili uweze kutumia project lazima uideploy ili iweze kwenda kutumika baadaye. Kwa hiyo hapa itakuletea zile project ambazo zimekuwa deployed. Na ukija kwenye upande wa draft ni zile project ambazo unazifanyia kazi hazijamalizika, haujazideploy bado. Maana ukizideploy zinahama category, zinaenda kwenye category ya deployed. Na archived ni zile au achieved, na sasa hii ni archived. Archived ni zile project ambazo ushazifanyia kazi, muda wake umepita, kwa hiyo hauzitumii tena. Kwa hiyo badala ya kuzidelete ukaona ngoja nizi archive. Kwa hiyo utazi archive. Kwa hiyo zitaonekana. Kwa hiyo ukiarchive ya kwanza itaonekana badala ya 0 hapa itakuja kusoma 1. Na zile ambazo zitakuwa draft ambazo hujazimalizia au hujazideploy zitakuwa kwenye draft. Nadhani naeleweka vizuri sana. Na upande wa katikati hapa ndio ile project yako. Itaonyesha project name yako, itaonyesha status, itaonyesha owner wa project ni nani, inaonyesha lini imekuwa modified, lini imekuwa deployed, na upande wa submission itaonyesha zile watu walioweza kujibu. Kama walijibu watu 500, basi utaona submission hapa ni 500. Na huku mwisho ni option ambayo ukichagua project ambayo itakuwepo hapa katikati, huku unaweza kujaribu kuangalia ukashare au ukaidelete project au ukaiarchive. Hivi ndio buttons hizo zinafanya kazi. Lakini zinafanya kazi pale tu utakapokuwa umeselect project yako, inakupa hizo option, hizo option tatu ziko hapo. Kwa hiyo baada ya kuitazama hii interface ya project ya Kobotoolbox, kwa hiyo tunaweza kuangalia, tunaweza kutengeneza account, tunaweza kutengeneza project mpya. Kwa hiyo na click pale kwa ajili ya kutengeneza project mpya. Hapo unakutana na options kama inavyoonyesha hapo. Options zilizopo ni option 4.
Katika hizi option nne, ya kwanza inakwambia build from scratch. Hii inamaanisha kwamba tunaanza kutengeneza project yetu kuanzia chini kabisa, kuanzia mwanzo kwenye msingi. Na option nyingine use a template, inamaanisha kuna project nyingine ambazo ushaweza kutumia siku za nyuma ukazisave, umeona, kama library utazisave kule au ukazisave somewhere, basi hapa ndo sehemu yake ya kutumia. Na ukija kwenye upload an XLS form, inamaanisha ni project yako ambayo ulikuwa umeiandaa kwenye Excel, umeona, baadaye unakuja kuimport. Na ukija kwenye hii import XLS form via or via URL, basi inaonyesha kwamba kuna mtu ameshare na wewe linki, basi ukitupia ile linki, ukivuta ile faili linatoka kule kulikokuwa limeseviwa kule kwenye kompyuta inakuja kulileta hapa, lakini wakati huo pia wewe hiyo linki ipo, sio kitu ambacho kinaweza kaingia tu, lazima linki linaloenda na hii Excel. Kwa hapo tunaweza kutumia, lakini kwenye mfano wetu hapa sisi tunaenda kutumia build from scratch. Kwa hiyo tutatumia scratch. Na hizi template unakumbuka ni template ambayo kwamba kuna mtu amesave project yake kama template. Kwa hiyo utaitumia kama template. Umeona? Kwa hiyo tunakuja build from scratch. Na baada ya kuclick hivyo inakuletea option sasa. Hapa ndo tunakumbuka kwamba tunaitengeneza project yetu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo hapa project yako unaweza kuita jina lako labda Jamii Academy. Na hapa kwenye description ni maelezo ya zaidi kuhusiana na ile project yako. Labda unaweza kuandika my first Kobotoolbox, my first Kobotoolbox project. Na hapa kwenye sector lazima uchague sekta yako ilipo na lazima uchague nchi ambayo upo. Umeona? Lazima uchague nchi ambayo upo. Kwa nchi ambayo sisi tupo ni Tanzania. Baada ya hapo kuna option ya back na ku create project. Basi sisi tunaenda kwenye kuchagua option ya ku create project. Kwa hiyo kumbuka una project name ambayo lazima ujaze required hapa utaweka description sio lazima, lakini sisi tumesema tunaweka description kuonyesha kwamba hii ni project yetu ya kwanza kabisa, my first Kobotoolbox project. Na then tunakuja issue ya sector, sector gani upo tumechagua na ni required hapa, kwa tumechagua higher learning, na nchi pia ni required. Hii ni kwamba itakuja kusaidia baadaye kama kuna project hizi itaenda kuisave kama template wengine waje kutumia siku za baadaye. Basi itakuwa najaribu kuangalia kwa rahisi ni sekta gani na nchi gani hiyo project ipo. Kwa hiyo baada hapo na click create project. Voila. Baada ya hapo sasa unakutana na interface nyingine tofauti tofauti na ile interface ya mwanzo tuliyokutana nayo. Na hiki kinachotokea hapa ni nini? Unakuja kwenye project inaonyesha Jamii Academy. Ukija kwenye upande huu wa kulia unakutana na option ya save na close. Lakini chini yake kuna layout na hapa kuna library. Inamaanisha kama kuna kitu ukitengeneza hapa unaweza ukakiadd kwenye library, add from library. Kwa hiyo ukikitengeneza kitu kwa kiadd kwenye library, ina maana siku nyingine pia unaweza kukichukua pia kitu kutoka kwenye library ukakiadd kwenye project yako. Lakini pia kuna option hii ya button ya kushoto kabisa ambayo haifanyi kazi kwa sasa hivi. Hii hapa ni kwa ajili ya kupreview kazi yako. Umeona? Na hizi nyingine ni kucascade select, na hapa katikati ni kwa ajili ya kugroup, utaziona baadaye zinavyofanya kazi. Lakini hapa inakuletea option kwa ajili ya kuadd maswali yako ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeweza kutengeneza, kufungua account, kuingia kwenye Kobotoolbox. Baada ya hapo tukaklik kutengeneza account yetu, tukaconfirm, tukaingia kwenye Kobotoolbox. Na baada ya hapo tukatengeneza project yetu ya kwanza kabisa. Lakini baada ya kutengeneza project, kwenye hatua zitakazofuata kwenye session ijayo tutakuonyesha sasa jinsi gani ya kuweza kuadd maswali yako au question yako kwenye Kobotoolbox. Na kumbuka Kobotoolbox inakurahisishia wewe kazi ya data collection, ambako baadaye utakuwa ufanye tena kazi ya data entry. Data collection inafanyika na data entry inafanyika hapo hapo. Kwa hiyo ukitumia hizi paper based data collection tools utakuwa na makaratasi tu kawaida, utakusanya data, ukija tena unaanza tena kuyaingiza upya, kitu ambacho sio sahihi. Ukitumia tool kama hii ambayo ni online, kwa sababu uwezo wa Kobotoolbox unaweza kuitumia online au ukatumia kwenye simu.
Ambako hiyo simu labda inaweza ikawa na internet au haina internet, lakini bado unaweza kukusanya data zako. Kwa hiyo mpaka kuishia hapo, nadhani utakuwa umeweza kuelewa kwa undani zaidi Kobotoolbox ilivyo na inavyofanya kazi. Baadaye tutakuja kuonyeshana jinsi gani ya kuweza kuadd maswali, ambako tutakliki hapo, kutatengeneza swali lako, labda select your village. Hili ni swali labda liko kwenye questionnaire. Kwa tutakuwa na questionnaire maalum tutakayoitengeneza ambayo tutakuwa inatuongoza. Baada ya hapo tunatengeneza add question. Kwenye add question unakutana na option ziko nyingi. Nadhani ziko option 25. Katika hizi option 25 unachagua ipi? Hii tutaelekezana baadaye. Either unachagua select one, select many au text au nini au number, inategemea na kitu ambacho unachagua. Kwa hiyo hapa select one ina maana kwamba tukiselect katika tukiulizwa select your village, that means tunaenda kuchagua kijiji kimoja, huwezi kuwa unaishi vijiji viwili kwa wakati mmoja. Au chagua mkoa wako, huwezi kuchagua mikoa miwili katika wakati unaishi kwa wakati mmoja. Haiwezekani. Kwa hiyo select one itakuja. Kwa hapo unakutana na option ya kwanza, labda unaweza kusema labda Kichangani. Umeona? Kichangani, labda Kichangani. Hiyo labda ni village inaitwa hivyo, au village inaitwa labda tuseme Chang'ombe. Chang'ombe. Umeona? Kwa hiyo ni mfano tu. Kwa hiyo hapo utakuwa umetengeneza swali. Kwa hiyo unapokuja baadaye unatengeneza swali lingine tena. Hapo tushatengeneza swali la kwanza. Kwa hiyo kwenye session zinazofuata tutaanza kuelekezana jinsi ya kutengeneza kwa undani kwa undani. Lakini hapa nimekupa kwa ufupi kabisa uweze kuelewa. Asanteni sana. Na karibuni tena kwenye session zijazo.